Misingi ya uanzishwaji wa TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuwaondoa watu kwenye ujinga, kwenye maradhi na kwenye umaskini. Tunajitathmini leo baada ya miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu, kwenye nchi ambayo Mungu ameijalia ziwa. Mwenyekiti, hapa Mwanza ziwa liko hapo, polisi wanahangaika na machinga mtaani, lakini mwenyekiti, huko ndani ya ziwa, ukienda kwenye visiwa vya Ziragura, ukienda kwenye visiwa mbalimbali, boti zinatoka kwenye nchi nyingine, wanakuja wanapiga picha, wanachukua samaki, wanaondoka nao, watu wetu wanabaki maskini. Mwenyekiti, nchi hii imejaliwa kuanzia nickel mpaka cobalt. Tuna madini ya tanzanite, tuna dhahabu, tuna uranium, tuna nickel, tuna gesi futi za ujazo trilioni 52. Watu wetu wanalala njaa, mwenyekiti, kwenye nchi iliyojaliwa kila kitu. Sasa watu wa Mwanza, umaskini wetu ni wa kusababishwa na Chama cha Mapinduzi. Umaskini wetu hausababishwi na Mungu. Msigwa amezungumza kuhusu ukubwa wa ardhi yetu. Tuna kilomita za mraba 945,000. Watu wetu ni maskini. Ni kwa sababu CCM imeshindwa. Huwezi kumpa mtoto wa darasa la 7 mtihani wa chuo kikuu akafaulu, ameshindwa kabisa. CCM akili yao ni darasa la 7. Matatizo ya nchi hii ni ya chuo kikuu, yanahitaji watu wenye uwezo huo kuyatatua. Sasa mwenyekiti, kuna mambo mengi ya kuzungumza. Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Jambo moja la mwisho, tungeweza kuzungumza mambo mengi, muda ni mchache. Mwenyekiti wetu atasema. Nataka nitumie nafasi hii kupeleka message moja tu, Mheshimiwa Mrema, kwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Ummy Mwalimu na serikali yao wanaleta kitu kinaitwa bima ya afya kwa wote. Tatizo la watu wetu sio bima ya afya kwa wote. Tatizo la watu wetu ni huduma ya afya kwa watu wote. Bima ya afya ni kitu kidogo tu, ni component ndogo tu, how to finance. Ukimpa mtu bima ya afya wakati kwenye kituo cha afya hakuna madawa, hiyo bima ya afya haiwezi kumtibu mtu. Ukimpa mtu bima ya afya wakati kwenye kituo cha afya hakuna madaktari, hiyo bima ya afya haiwezi kumtibu mtu. Na mwenyekiti, wanakwenda mbali, wanavunja katiba, wanasema hata mtoto hatajiunga chuo kikuu kama hajanunua bima yao ya afya kwa lazima. Ibara ya 11 ya katiba ya nchi yetu inasema mtu hawezi kubaguliwa kwa misingi ya kukosa mali ili asisome. Kuzuia mtu asiende chuo kikuu eti mpaka awe na huduma na bima ya afya kwenu, hatutaikubali. Tatizo la mfuko wa bima ya afya ni wizi unaofanywa na mafisadi wa Chama cha Mapinduzi, unasababisha mfuko unafilisika. Wao wanataka waingize watu wote kwenye bima ya afya, wakusanye fedha nyingi waziweke kwenye tenga ambalo limetoboka. Kuweka fedha kwenye tenga lililotoboka zitaendelea kumwagika. Kwa hiyo tunachohitaji ni akili kama alivyozungumza Msigwa, na sio kutumia nguvu. Mungu awabariki sana. Mkutano ni wa mwenyekiti. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Naomba sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha wajumbe wa kamati kuu ambao ni wenye viti wa mabaraza ya chama, na nitaanza na lile baraza, na kwa kweli mtumie muda wenu vizuri. Kabla ya hapo, kuna dada mkubwa amekuwa kijana sana sikumuona, dada yangu Grace Kiwelu, tafadhali mjumbe wa kamati kuu njoo usalimie.